Rome. Katika mahojiano na gazeti la kila siku la La Repubblica, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amenukuliwa akisema hakuna jahanam ambako roho za wenye dhambi zitaadhibiwa milele. Francis alisema kwamba baada ya kifo roho za watu ambao wanatubu zitapata msamaha kutoka kwa Mungu na kujiunga na zingatio la tafakari ya Mwenyezi Mungu, lakini wale ambao hawatatubu na kwa hiyo hawatapata msamaha watatoweka. Ameongeza kwamba moto hakuna, kile kilichopo ni kutoweka kwa roho zenye dhambi. Papa alihojiwa na mwandishi habari maarufu nchini Italia kabla ya sikukuu ya Pasaka kuhusu imani na dini. Papa Francis pia alitarajiwa kufanya kanuni ya kidini ya kuosha miguu inayofanyika kabla ya sikukuu ya Pasaka katika jela ya Regina Coeli.
Duniani Papa Francis amewataka mapadri kuwa karibu kiroho na waumini wao na kuacha kusisitiza zaidi katika kuwahubiria kuhusu sheria za kanisa wakati wanapotenda dhambi. Kauli hiyo ameitoa katika ujumbe wake wa Alhamis Kuu. Angela Mdungu anaarifu zaidi.
Papa Francis ametoa ujumbe huo wakati wa ibada ya kubariki mafuta ya Krisma ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuonesha umoja wa kanisa Katoliki wakati wa kipindi cha kuelekea kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Katika mahubiri yake, Papa amewasihi mapadri kuwa karibu na watu muda wote. Amesema hata wakati watu wanapotenda dhambi ya uzinzi, mapadri hawapaswi kuwahukumu kwa kuzingatia sheria za kanisa na badala yake wawasaidie kuwaonyesha njia sahihi kwa kuwahubiria mara kwa mara wajiepushe na dhambi.
La possiamo meditare contemplando il passo della donna adultera.
Tangu sasa usifanye dhambi tena.
Si vede chiaramente come la vicinanza è decisiva, perché le verità di Gesù sempre avvicinano.
Tuwaambie kwa sauti ya upole na unyenyekevu, hali itakayomfanya mtu mwenye dhambi ajitafakari na kutubu.
Si possono dire sempre, a tu per tu, guardare l'altro negli occhi.
Papa ameutoa ushauri huo wakati ambapo wahafidhina wa kanisa Katoliki wametoa malalamiko kwamba kiongozi huyo analigawa kanisa kutokana na kuwaruhusu Wakatoliki waliotengana au waliofunga ndoa kwa mara nyingine kupokea sakramenti. Katika ibada hiyo iliyohudhuriwa na mapadri kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro, Papa Francis amesema Yesu hakuipuuza sheria katika hadithi ya kwenye Biblia wakati alipokataa kumhukumu mwanamke mzinzi. Aidha, Papa amesema hakuna jehanamu ambayo roho za watu wenye dhambi zinateseka milele. Amesema baada ya kifo roho za watu waliotubu zinasamehewa na Mungu na kujiunga na tafakari yake, lakini wale wasiotubu hawawezi kusamehewa na watapotea. Hivyo kinachobakia ni kupotea kwa roho yenye dhambi. Ibada ya kubariki mafuta ya Krisma ni moja kati ya ibada mbili za misa ambazo huadhimishwa siku ya Alhamisi.